Kulikuwa kuna kasumba ya wasanii wengi kipindi cha nyuma hapa kidogo kwamba msanii akitoa leo ngoma au kuna ile mentality kwamba msanii fulani akitoa ngoma basi mimi nisubiri basi mpaka hii nyimbo iende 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 basi mpaka watu watakapoanza kuisahau sahau then na mimi niachie ngoma. Lakini imekuwa ni tofauti kwa kipindi hiki au kwa sasa hivi. Msanii leo ukitoa ngoma na mtu kesho anatoa ngoma, kesho kutwa anatoa ngoma, umetoa asubuhi, mchana mtu anatoa jiwe, toa muda fulani watu wametoa jiwe. Tunakumbuka kwamba ni siku mbili tu zimepita toka bana Marioo kuweza kuachia albamu yake ya The Godson, na kuna wasanii baadhi ambao pia waliweza kushirikiana naye na kuweza kufika katika show hiyo na kuweza kuiona pale, nyimbo zikasikilizwa ikawa vitu kama hivyo. Lakini sasa Barnaba pia naye ameweza kuja kuachia ngoma, akatoa nyimbo yake inaitwa jina la Okay. Sasa Barnaba ameweza kuachia wimbo wake mpya unaoitwa Okay ambao umekuja siku mbili tu mara baada ya Marioo kuweza kuachia albamu yake ya The Godson. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Marioo alichukua fursa ya kuonyesha utani wa kirafiki kwa kuandika kwenye uwanja wa maoni kwenye chapisho lake, Barnaba mkubwa, naona umeshindwa kabisa kunivumilia, na hii akimaanisha kwamba Barnaba ilibidi bwana atulie kwanza kidogo, then Marioo albamu yake iende iende kidogo, then Barnaba aweze kuja kutoa ngoma yake baadaye tena, ili waweze kupeana nafasi ya mashabiki pia kuweza kusikiliza na kuweza kumtegea sikio. Lakini pia kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti, msanii ukitoa leo jiwe, mwingine anatoa kesho, mwingine kesho kutwa. Sasa Marioo alivyoenda kudrop comment yake kwamba mkubwa, naona umeshindwa kabisa kunivumilia, Barnaba pia akaja pale kwenye kurasa pia alipoandika Marioo, aliweza kumjibu kwa staili ya mzaa, akamtagi pale Marioo TZ, alafu akaweka emoji za kucheka, hapana mdogo wangu, unaweza fanya nishinde njaa kaka yako kwa mawe ulioyakandamiza, hapana kabisa, nimeshindwa najitetea. Unaona kwamba yani imeonekana kama ni zile comments fulani hivi za utani kwamba bwana Marioo ametoa vitu vingi sana, lakini pia ni vitu vikali, basi na yeye akaamua kuachia goma, alafu yeye anasema kwamba ni kama anajitetea hivi kutokana na ngoma ambazo zinakuwa zimetoka au pia zimeweza kusikilizwa na watu. Lakini pia majibizano haya ya kirafiki yanaonyesha kwamba mshikamano katika wasanii ambao wanafanya kwenye industry moja tofauti tofauti, hawa wawili huku wakipeana promo kwa njia isiyo ya mikunjo bwana, so hatukunjiani kama kipindi na hicho kwamba msanii fulani ametoa ngoma basi hata nashindwa tu hata kumsupport kwa kuweza kupost labda cover au vitu vingine kama hivyo. Pia inaridhisha kwamba ni jinsi gani ndani ya kisanii wao kama wao pia wamekuwa wana shout out, lakini pia wamekuwa wana love ya kutosha. Ikumbukwe pia Barnaba katikati ya siku mbili tu hizi pia na yeye ametoka kupokea waraka mrefu zaidi kutokea kwa mke wake Raya the Boss kwa masuala mazima ya kuachana vitu kama hivyo. I think story hiyo nishapita nayo na tuisha pia kuisikia. Barnaba akiwa mmoja ya waimbaji wa kongwe wa kizazi kipya ameweza kuendelea kuonyesha ubunifu wake na ubora wake kwenye muziki. Wimbo wake mpya kabisa wa Okay ambao wametoka kuuachia tayari unapata mapokezi mazuri kutoka kwa mashabiki, huku Marioo akiendelea kusherehekea mafanikio ya albamu yake ya The Godson ambayo imekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii na majukwaa ya muziki. Unajua kabisa kuna ma Spotify, kuna ma Boomplay, platform nyingi tofauti tofauti za muziki ambao wasanii wengi wameweza kutumia na kuweza kuweka nyimbo zao huko ili watu waweze kuweza kufuatilia. Mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wanatarajia kuona mafanikio zaidi kutoka kwa Barnaba Classic na Marioo ambao kwa pamoja wanabeba bendera ya ubunifu wa muziki kutokea hapa Tanzania. Je, hivi imekaa sawa au watu waendelee vile vile kusikiliziana? Natoa ngoma leo, nasubiri kesho, natoa nyingine, natoa kesho, au tuile tu tusubiriane kwamba mimi nimetoa wiki hii, basi acha watu wasikilize kidogo, wewe utatoa hata wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao, itakuwa safi au haitakuwa poa? Drop comment yako hapo chini, itakuwa safi kabisa, tutajua kipi kinakuwa sawa kabisa. Dildadi kabisa, that's my name.